Tuko na dakika chache sana tuondoke mahali hapa. Karibu sana mchungaji, mama bishop, karibu mapastors wote hapa mbele. Tunataka tuwajue, ni wakati wetu wa introduction. Mungu wa amani anaenda kutubariki. Wachungaji wanapofika, ninataka niwaelekeze kitu kimoja. Kuna mambo ambayo yanazima Roho Mtakatifu katikati yetu. Wakati ambapo unaendelea na Wailing Women, ujue roho ya makwazo inaweza kuja, ujue jinsi utaihandle, ndiposa makwazo yasizime moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Kuna mambo ingine ambayo inaweza kufanya ukuwe provoked na mambo kidogo kidogo, shida kidogo kidogo, tukue beyond them, kwa sababu sisi ni wamama wa Wailing Women. Nitapeana kipaza sauti tukajua wachungaji, na kama mchungaji ametembea na watu wa kanisa lake atatuelekeza tunapoendelea. Tutafanya kwa haraka, hatuna muda mrefu. Karibu sana dada.
Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shanice Mwende Mulei, Pastor Jesus Work Center Misuni.
Sijui kama ametembea na yeyote kutoka Msuyuni. Tuwapigie makofi watu wa Msuyuni tafadhali. Mungu wa amani akambariki na akawatende mema. She's our sister church, kanisa ambalo lilianza juzi. We feel so happy. Najua kwamba tulikuwa na wakati wa ushuhuda mahali hapa na alishuhudia. Wakati huo hakuwa mchungaji. Nashukuru Mungu anasimama leo kama mchungaji. Tumpigie makofi tena. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Esther Mutua, ninatoka huko Dorcas Nguluni, na tuko na members wale tumekuja na wao pia mama.
Members wa DCI mnaweza simama mkaonekane, wale wametoka DCI. Mungu wa amani awabariki na watende mema.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. I'm Pastor Angelina Sehemu Matu.
Amen. Pastor huyu tulikuwa na yeye, she's joining in for the second day and she's a blessing. Ako na ushuhuda mkubwa na anajua kufundisha vijana. Mungu wa amani awabariki.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Mimi nina furaha sana kuwa katikati yenu kwa ajili ya maombi. Majina yangu ni Teresia Muia, mume wangu ni mchungaji Paul Muia. Tunafanya chini ya Reverend John Zomo pamoja na Pastor Lina na tumebarikiwa. Bwana wabariki.
Haleluya. Pastor Janet Gina Maitha, Glorious Restoration Church huko Matungulu, na nimetembea na mshirika mmoja.
Mshirika asimame tumsalimie. She's a powerhouse, ametubariki. Naposongea karibu nataka hiyo upako. Si ni kweli? Sasa najisongesha. Bwana awabariki sana.
Bwana asifiwe. Na mimi ni mama wa kanisa wa huko Mumoni, niko chini ya Reverend Nganga, Mumoni Gospel Tabernacle, na nimekuja na wamama wengine wasimame waonekane. Naitwa Sara Kimeu.
Bwana awabariki sana watu wa Mumoni. Dada huyu amewakilisha ushuhuda yote, na kama kuna ushuhuda bani kuja unione kama wachungaji wanaendelea kuongea.
Bwana asifiwe. Mimi ni Reverend Penina, natoka Chamole. Nilikuja na mshirika mmoja. Hebu simama mahali uko please. God bless you.
Mungu awabariki sana Bishop na mshirika.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Pastor Sarah, nimeokoka, nampenda Yesu. Nimetoka GTC Kanzalo, wale nimekuja na wao wasimame.
Wow.
Haleluya, Yesu ni Bwana.
Amen, amen. Barikiweni sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Monica Mutungi kutoka GTC Bunyu. Tunahudumu under Reverend Solomon na Pastor Rose. Bwana wabariki.
Amen, amen. Mungu awabariki.
Washirika wetu wale tumekuja na wao, tusimame please.
Wow, watu wa Mbuni. Watu wa Mbuni, Mungu amewapenda. Tulikuja tukakula huko sana.
Amani ikuwe na nyinyi.
Naitwa Pastor Rose, Bwana awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Joyce, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Church of the Lord hapo Mala. Niko chini ya Johnston, ndio bishop wangu na niko na marafiki. Simameni.
Amen. Bwana awabariki sana, asante sana.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa majina naitwa Mchungaji Sharon. Nimetembea na wamama kadhaa, wanaweza simama.
Tuwapigie makofi tafadhali.
God bless you.
Tafadhali. Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Margaret George, nimetoka mahali panaitwa kwa Mwilile. Mimi ni mtoto wa Apostle na mama. Tuko hapo Kijito cha Uhai, tuko hapo.
Amen.
Amen. Barikiweni.
Kwa hivyo tuko nyumbani.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Eva John, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mgeni, sijawahi hudhuria hii mkutano siku nyingine, lakini nimefurahi kukuwa miongoni mwenu na nimefurahi na nitaendelea kujiunga na ninyi. Bwana asifiwe. Amen. Nilikuwa nimealikwa na Pastor Joyce na Pastor Jane. Wamekuwa wakinialika kwa muda mrefu, but I think this is the day of the Lord. Bwana asifiwe. Hii ndio siku ambayo Mungu alikusudia, kwa sababu amekuwa akinialika siku mingi, lakini leo ndio nimefika. Bwana asifiwe. Mi nahudumu na kanisa la Spiritual Life Center, tuko pale Joska. Mbarikiwe sana.
Amen. Wacha tupigie mchungaji makofi ya nguvu. Karibu sana dada, tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda sana. Wewe ni mmoja wetu na uko na kadi namba 3.
Bwana Yesu apewe sifa. Ainuliwe Bwana Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Jenny Emorite na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashiriki na kanisa la God's Power Manifestation, tuko pale Mutalia. May God bless you.
Amen. Mungu akubariki
Sana dada yangu.
God is good and all the time.
all the time. God is good and that is his nature.
Amen. Nilikuwa nimesema majina yangu mara ya kwanza nikiwa hapa, lakini majina yangu ni Pastor Betty Ambeva na ninashukuru nashiriki katika kanisa la Joy Community Faith Church pale Mala. Wenye tulikuja nao tafadhali. Amen. Amen.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ni Pastor Veronica Kisini na hudumu na Gospel Tabernacle Church Kaumoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wadada nimekuja na wao washirika wa hiyo kanisa, wasimame.
Watu wa Kaumoni. Amen. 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 Mungu awabariki.
Wengine.
Amen. Mungu awabariki.
Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Victoria Musyoka, tunakuanga Christ Dominion Church Tala under Reverend Justus Sila, na nimekuja na washirika. The other time, hii ni mara yangu ya pili. The other time nilikuja peke yangu, sasa leo ni kawaonjesha. Tafadhali simameni.
Hapana, hiyo mpaka niongee kitu kidogo. Mungu awabariki sana. Imagine alikuja peke yake last time na amekuja na washirika wote. Tumuongeze makofi. Bwana akubariki, akutende mema. Wakati hiyo mwingine tunaendelea kugrow.
Mimi leo niko Mansur. Nimekuja peke yangu. Hi. My name is Evelyn Kimeu, CFF, na huko Matungulu. Amen.
Amen. Huyu dada amekuja Mansolo but she's a powerhouse, yeah? Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima zote nataka mkaribisha mama yetu. Wacha nikuambie, ule mama anazaa mtoto, watu husema mtoto ni watu wote, lakini ukweli uchungu wa mwana mama ndiye anajua. Yeye ndiye ananyonyesha, yeye ndiye anashika kakiwa kadogo, yeye ndiye anakaosha kasivunjike miguu. Wacha niwaambie, nani kama mama? Ati yeye alivumilia, akabeba, akasukuma, akaenda kwa leba. Kwa heshima tafadhali, Amesimama, lakini tusimame. Tumpigie makofi tunapomkaribisha, tunapofurahia, tunaposema huyo ndio mama yetu.
Utukufu kwa Mungu. Si ni kwa ajili yake, sio kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana, mnaweza keti. Na nashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Unajua kuna ile furaha unasikia mpaka sijui Waswahili wanakaitanga karaha. Bwana atusaidie. Sijui ni karaha ndio mingi ama furaha ndio mingi, lakini nasikia moyo wangu umejaa furaha na nasikia kunyenyekea. Bwana asifiwe. Ninapowaona nashukuru Mungu kwa sababu nilimwambia Mungu kweli, hili jambo umeliweka ndani yangu, basi ninataka uende pamoja nami. Bwana asifiwe. Kwa sababu huduma hii, mambo haya bila uwepo wa Bwana ni mazito, lakini ukiwa na Mungu karibu yako unayaweza yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nachukua muda huu niwashukuru wote ambao wamefika. Niwaambie ya kwamba mnaporudi msijizi vile mmeingia, bali mrudi mkiwa mmejazwa, mkiwa mmepona, Mungu akiwa amekutana na mahitaji ya mioyo yenu. Bwana asifiwe. Kwa majina nitarudia, Pastor Winfred Muthusi, Kijito cha Uhai, ambapo ni hapa na tuko chini ya mtume ambaye ni Apostle Flower. Tumpigie makofi. Ameingia na ninashukuru Mungu. Kwa hivyo mimi nitasema Kijito cha Uhai mahali mlipo. Si msimame tu. Wamama wa Kijito cha Uhai. Haleluya. Tuwapigie makofi. Bwana wabariki sana. Mtaweza keti. Mtume akija ndiye sasa atajua mtaongea jambo ama namna gani. Bwana asifiwe sana. Ninawapenda na Yesu anawapenda zaidi. Hapa tuko na mtumishi wa Mungu Pasta Kapasa, karibu sana. Utaletwa na mtume. Lakini sasa umekuwa wewe ni father. Si Mungu akubariki. Na wewe muongezeke, muongezeke. Mkuwe na roho yenu, wewe ni fathers, wewe ni mothers, na sote tutakuwa pamoja. Si mnaona tunaendelea kukua. Alisema yeye hawezi achwa, ni mume wake Pastor Gladys, kwa wale hawajui, na amekuja kumwakilisha. Tumpigie makofi. Akasema mke ako mbali, lakini kwa sababu yeye ako karibu, si akuwakilishe. Tunakupenda mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana, sio mahali pazuri. Na kutoka leo uwe karibu. Huwa unakuja tu. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu anapokuja. Atamalizia na ataleta vote of thanks, na kabla hajaleta vote of thanks, tulikuwa na announcements. Na nimesikia Pastor Lina amesema kama uko na burning testimony umuone. Sijui kama kuna mtu ako na ushuhuda. Kunayo? Mama samahani, naweza keti kidogo. Karibu. Tumpigie makofi. Kama una ushuhuda. Kuja waite. Sawa sawa. Wacha ashuhudie ndio niendelee kabla mtume asimame.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mamangu wa kiroho, Pastor Lina, na mimi naitwa Lila, nimeokoka. Nimeangalia nikaona wengi na wajua, kuna pastors, kuna jirani kutoka huko kwenye